Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mgeni rasmi katika kilele cha Mei Mosi mwaka 2022 anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ninao furaha kuwajulisha ndugu wanahabari, ninakutana nanyi leo ili kuanza kampeni maalum ya vyombo vya habari kwa lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki kwa wingi katika sherehe za Mei Mosi, kufahamu shughuli mbalimbali zitakazofanyika kabla ya kilele cha maadhimisho ya tarehe mosi mwezi Mei mwaka 2022. Ndugu zangu, shughuli hii ni yetu sote. Kwa tutumie fursa hii pia kutangaza mkoa wetu ambao ni makao makuu ya nchi na fursa zilizopo. Mkoa wetu unashirikiana kwa karibu katika maandalizi kwa kushirikiana shirikisho la wafanyakazi TUCTA, chama kinachoratibu maadhimisho ya mwaka 2022 NTAGU, ofisi ya Waziri Mkuu, kazi na wadau mbalimbali. Ndugu wanahabari, katika kufikia azma ya serikali ya kuhakikisha kila fursa inayojitokeza inachangia ujenzi wa uchumi imara, uongozi wa mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau umeazimia kutumia fursa ya Mei Mosi kitaifa kuziunganisha sekta zote za kiuchumi kwa manufaa mapana ya taifa. Aidha, imepanga pia kuandaa maadhimisho ya kipekee, kwani ni maadhimisho ya pili kwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, shughuli mbalimbali kuelekea kilele ni pamoja na kikao kati ya uongozi wa mkoa, waandaaji wa shughuli hii na wahariri wa vyombo vya habari ambao jana tumeonana, uzinduzi wa hashtag ya shughuli za Mei Mosi ambao tayari tumeifanya leo, michezo ya Mei Mosi itakayohusisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, kuvuta kamba, kufukuza kuku, drafti, bao na riadha. Michezo hii itafanyika kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 30 katika viwanja vya Jamhuri, viwanja vya Chuo Kikuu cha Mtakatifu John, Kilimani Veteran, Sheli Wajenzi, viwanja vya Chinangali Park, Vijana na Mtekelezo Dodoma Central. Maonyesho mbalimbali ya Mei Mosi yakiambatana na maonyesho ya OSHA yatafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention kuanzia tarehe 22 Aprili hadi tarehe 30 Aprili mwaka 2022. Maonyesho haya yatashirikisha makundi yafuatayo: wajasiriamali wadogo pamoja na wakati, taasisi za umma na za huduma, wafanyabiashara wakati pamoja na wakubwa, taasisi za fedha kwa maana ya mabenki na taasisi zingine, viwanda vikubwa na vidogo, vyama vya wafanyakazi, wizara na wadau wengine. Pia kutakuwa na shughuli mbalimbali za upimaji, uchangiaji wa damu na utoaji wa chanjo ya Uviko 19.
Usisahau kusubscribe channel yetu.